Okay, naomba nijibu swali hili hapa. Linasema dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ikoje na inafanywaje? Okay, kuna dhambi za aina mbili ambazo huwezi kusamehewa. Moja ya hii dhambi ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa hii dhambi inamaanisha nini? Ukisoma Waebrania 6 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea inaelezewa. Okay, yani anaelezewa mtu ambaye hawezi akasamehewa hata akitubu. Maana yake ndo aliyemkufuru Roho Mtakatifu. Namba moja ni mtu ambaye amepata nuru. Mtu aliyepata nuru ni mtu yupi? Ni mtu ambaye kapewa maarifa. Yaani kwa mfano una maarifa kabisa deep kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu ufalme wa Mungu. Mungu amekufunulia na amekupa mafunuo ya kutosha, kwa sababu ile nuru inatoka kwa Kristo mwenyewe. Maana yake you are a person in the spirit, ni mtu wa rohoni. Achana na watu wanaosoma tu maandiko wanakalili. Yaani kuna vitu rohoni umeviona, kuna vitu umekutana navyo vikadhibitisha neno la Mungu wazi wazi. Maana yake ulipewa nuru. Sababu kuna watu wanajua maandiko lakini hawako rohoni. Hawa ndo wanakujaga kucomment vitu ambavyo hawana experience navyo wala hawajaonyeshwa na Roho Mtakatifu. Namba moja. Namba mbili, ameonja kipawa cha mbinguni. Yaani kwamba kuna karama Roho Mtakatifu alikupa. Sijui unanielewa? Yes, kwa mfano unaombea watu, unatabiri, unafanya miujiza, karama mbalimbali. Na Roho Mtakatifu anaweka anajithibitisha. Alafu ukaja ukaanza kusema kwamba sio kweli. Biblia inasema kwenye hii Waebrania 6 kuanzia 4 kwamba unamsulubisha tena mwana wa Adamu mara ya pili. Okay? Na kitu kingine namba 3 ni nguvu. Kwa sababu karama sio zote ni karama za nguvu, si ndio? Yes, kuna karama za nguvu, kuna karama ambazo sio za nguvu. Namba 3 ni nguvu za Mungu. Kama nguvu za Mungu umewahi kutembea nazo, maana yake ni wazi kwamba kama itafika mahali ukasema Roho Mtakatifu hayupo, ni uongo, Wakristo wanatudanganya, hata huyo Roho Mtakatifu kwanza sio. Ukaanza kutengeneza maneno ambayo ni ya uongo kinyume na kile ambacho ulikuwa unakutana nacho kwenye huduma. Mara nyingi hawa ni watu ambao walikuwa na huduma. Sio tu wewe ndugu yangu ambaye hujawahi, huna karama yoyote, huna maarifa ya kiroho, huzijui hata nguvu za Mungu. Hata kama unaendaga kanisani kila siku Jumatatu hadi Jumatatu, wewe huwezi kufanya hiyo dhambi. Si umenielewa mpaka hapo? Yes. Alafu kuna ile nyingine ya yani hiyo ndo njia ya kumtukana. Umenielewa? Yaani huko ndo kumtukana kabisa. Kwa sababu unajua kila kitu na bado unajitoa akili au umeharibiwa na adui, alafu unaanza kunena kinyume na yeye. Hiyo ni hatari sana. Hawa ni watu ambao sometimes walikuwa kabisa wachungaji, walikuwa mapadri, walikuwa lakini wakakengeuka. Alafu na waona huko kwenye mitandao wanasema vibaya kuhusu Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inaitwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. So ni ya watu ambao wamewahi kutembea na Roho Mtakatifu wanamjua. Unajua tuna watu wengi makanisani wapo Roho Mtakatifu wanamsoma. Yeah, yani wanamsoma tu. Nguvu zake hawajawahi kuona, karama hata hawaamini kwenye karama. You see, wanaingia kanisani kila siku. Sasa hao hawapo kwenye mambo kama hayo. Japokuwa ni mbaya sana. Una uwezi ukaitwa mwana wa Mungu kama uongozi na Roho Mtakatifu. Ukisoma Warumi 8. Na usipokuwa mwana wa Mungu unaingiaje mbinguni? Ni ngumu sana kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda dhambi. Wewe ni kipi kinachokusaidia ushinde dhambi kama huyo Roho Mtakatifu wala humjui anafanyaje kazi? Nadhani nimekujibu. Mungu.